Bana, imekaa poa poa ile kinoma noma, The Splash ya Ebony FM kama kama inaitwa Chris B. Umetoka kusikiliza track inayokwenda kwa jina la Kautaka kutoka kwa mkali ambaye anakwenda kwa jina la Jaivah. Of course kwenye stori zetu mbili tatu na Jaivah leo kwenye mgodi wa chimbo kiaina ya The Splash ni kutaka kufahamu mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wake mzuri sana katika kazi yake ya mziki na nini ambacho kimekuwa kikimsukuma kuwa na consistency hiyo ya hali ya juu kwenye dojo ya mziki Tanzania. Of course huyu anaitwa Jaivah, ana deserve kusikika leo hapa kwenye mgodi wa chimbo kiaina The Splash ya Ebony FM.
I think it's hard work mzee wangu, lakini pia I have a good team behind me ambayo tunafanya kazi pamoja and nyingine ni baraka za Mwenyezi Mungu kwa kweli. Naweza nikasema nikajisifia au mimi noma na nini, but cha mwisho kabisa kila mtu ni noma, lakini baraka za Mwenyezi Mungu zinakufanya unaweza ukawa tofauti na wengine.
Okay, umezungumzia swala la baraka na nini na vitu kama hivyo hapo. So baraka mojawapo ambazo huwa mwanamuziki anazipata ni pamoja na kutokea kwenye familia yake. Swala zima la familia limekuwa na mchango gani katika mziki wako?
Familia imekuwa na mchango mkubwa sana na bado ina mchango mkubwa sana kwa sababu hata wakati tunaanza mziki na mdogo wangu Aba kama producers na vitu kama hivyo, baba na mama ndio kati ya watu ambao walikuwa wanatusupport zaidi, hasa mzee ambaye alikuwa anahakikisha unaweza kupata chochote kile ambacho kitatusaidia kwenye hizo vision zetu. Mzee alikuwa sometimes anagombana na mama, anaua yani sebule, anaikata kati. Mzee alikuwa mzee ana ujuzi wa vitu vingi, alisoma VETA ile yenyewe, kwa hiyo anafanya vitu vingi, wiring mara nini. Kwa hiyo mzee alikuwa anafanya hadi welding, lakini alikuwa anapiga piga pia masuala ya mbao, alikuwa anachonga, anaweza akatengeneza frame na nini, anatengeneza kama kichumba booth hivi cha studio pale pale sebleni. Na watu ambao walishawahi kufika nyumbani nadhani wanajua, hata kina Rich Mavoko na nani wanafahamu, walishawahi kufika nadhani. Kwa hiyo yani wazazi wangu ama familia ina mchango mkubwa sana bado. Unaona, ukizingatia pia kama Aba bado pia ni yeye pia ni producer, yupo kwenye sanaa. Kwa hiyo bado tunasaidiana kwenye vitu vingi sana.
Okay, umekuwa ni mwanamuziki ambaye unasafiri sana na kwa sasa pia uko nchini Nigeria. Ukuaji wa muziki wa Bongo Flava ukoje huko kimataifa?
Yes, nasema ukuaji upo kwa sababu kama mimi naweza kuja huku na ngoma yangu inapigwa, ina maana ukuaji upo na ngoma yangu inafanya vizuri, inawezekana ikawa ndo ngoma namba 1 kwa Nigeria, kwa sababu wao wenyewe pia wananieleza hivyo, wale ma expert wakubwa kabisa, na wananiambia tu ni kwa sababu wewe sio Mnigeria, lakini ndio maana haiwezi kupata ile kipaumbele ya kuwa namba 1 hadi kwenye kila chati na kuzungumziwa kama namba 1, lakini reality unaiona na reality ya kila mtu anaijua. Ndio maana mtu yeyote atakapogundua kama wewe ndio ambaye umeimba hivyo, unaona anachanganyikiwa kwa sababu ndo ngoma namba 1 sasa hivi kwa Nigeria. Hakuna ngoma nyingine ambayo inaizidi hiyo kwa chochote kile. Unaona, kwa hiyo inakuwa sanaa yetu inakuwa, na ndio maana mimi nipo huku, na ukiacha yote ukuaji wowote una asilimia kuanzia 0.1, 2, 3 mpaka kufikia 100%. Kwa mimi bado huku kwangu, hata kama ngoma yangu ndio inaosikika zaidi kutoka Tanzania, basi kwangu mimi bado nauita ukuaji, kwa sababu pia ili ujue kama kweli hata mazao yako yanakuwa, unapaswa hata kuona kijani kidogo tu kimechomoza kutoka kwenye udongo pale unapopanda mbegu. Kwa hiyo it's the same, kwa ukuaji upo.
Okay, Aina Daz Jaivah, umesomeka vyari kabisa. Nini kimekupeleka Nigeria na mapokezi yalikuwa makubwa sana? Ni effect za Kautaka tu ama na singo nyingine mzee?
Nigeria imenileta vitu vingi. Mimi kuweza kujifunza zaidi kwenye soko lingine actually ambayo ni kati ya masoko makubwa zaidi, ama inawezekana ndio soko kubwa zaidi la muziki kwa Afrika kwenda duniani. Lakini pia projects tofauti tofauti, I had to come here to meet some people, muona make connections na vitu vingine. Mostly ni mimi kuja kama msanii kukua, lakini pia nilikuwa na performances na shows ambazo zilinifanya nije hapa. Unaona, I was kind of booked before, pia na baadhi ya watu walinicheki kwa ajili ya shows na nini, kwa hiyo I had to come here to ili kuhakikisha navifanya hivyo vitu vyote.
Umekuwa ukifanya kushirikiana na baadhi ya wasanii wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwenye singo zako na vitu kama hivyo hapo. Tutarajie kuona Ukija pengine na albamu ambayo itakuwa ni international.
Yeah, mpango wa album upo na ndio maana pia nimekwambia nimekuja huko ajili pia projects na vitu kama hivyo, kwa sababu yes, I am preparing my album ambayo hopefully itatoka mwakani, mapema mwakani. Yes, go there is an album coming.
Kwenye traki zako umekuwa ukichanganya lugha tofauti tofauti. Nini mlengo wako mkubwa katika kufanya hivyo mzee?
Mimi kwa nini nimekuwa msanii wa kuchanganya ladha kwenye ngoma zangu? Mimi napenda diversity. Mimi na uwezo wa kufanya vitu vingi na tofauti tofauti, na uwezo wa kufanya genres tofauti tofauti, na most of the time wakati nawalenga mimi, kabla sijaandika ngoma au sijafikiria ngoma, huwa nafikiria hadhira ama wale ile audience ambayo mimi nataka kuifikia kwenye ngoma hiyo. Ni vitu gani wanataka kusikia, na kama watasikia ni audience gani nailenga zaidi, Bongo tu ama iwafikie na wengine wapo Ulaya, wengine labda wako South Africa, wengine wako Marekani na nini. Kwa kama itawezekana kuchanganya hata lugha mbili, lugha tatu, na uwezo wa kufanya hivyo, hata kama siwezi kuzizungumza vizuri, lakini naweza nikaweka hata maneno mawili matatu ambayo natamani kila mmoja imguse na ajue ni nini nilichokuwa nakiongelea, apate at least a glimpse of whatever was or I am or was talking about on the song ambayo ameisikia au atakuwa anaisikiliza. So I think that's my key feature kwenye ngoma zangu, yani kwamba I have to do that kwa sababu mara nyingi natamani kufikia watu wengi ndani na nje.
Aina Daze, umefanikiwa kukamata soko vizuri sana kwa maana ya kukonga nyoo za mashabiki moja kwa moja. Jaivah, tupe siri, taswira na picha ya maandalizi ya kazi zako. Nini huwa kinaanza, ni biti ama wazo?
Actually kwenye ngoma kuandaa nazingatia vitu vingi, lakini kama nilivyoelezea hapo awali, nazingatia sana audience au ama wale watu wa mwisho ambao nataka niwafikie kupitia hiyo ngoma, unaelewa? So wanapenda nini, wanapenda kusikiliza nini, nitarelate vipi maandishi yangu au utunzi wangu na wao kwenye maisha yao, umeona, ama kwenye burudani na nini, vitu kama hivyo. Lakini pia kipi huanza kati ya beat au wazo? Depends. Sometimes unakuwa na wazo then unatafuta beat, sometimes inaanza beat, unaendelea. Kwa hiyo depends. Sometimes unaweza kuwa na wazo ukapata beat, sometimes unaweza kupata beat ukapata na wazo juu yake. Kwa hiyo vyovyote vile mimi naweza fanya.